Majina naitwa Demetria Faustini, nafanya kazi na shirika la Wote Sawa na ni msimamizi wa miradi ambao mradi wa kwanza unaitwa Sauti Yetu Nguzo ya Mabadiliko ambao tumefadhiliwa na Women Fund Tanzania, na mradi wa pili unaitwa umejikita zaidi kwamba kuhamasisha kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa nyumbani ambao unafadhiliwa na Voice. Leo tuko hapa ni siku ya 4 ya mafunzo kwa wanamtandao, mtandao wa wafanyakazi wa nyumbani Tanzania, ambao wote shirika la Wote Sawa wamekuwa kama msimamizi wa mtandao huu, ambao tumeleta hapa washiriki 12 kutoka katika mashirika na vikundi vya wafanyakazi wa nyumbani. Na lengo la mafunzo haya kwamba wanamtandao wao wanauelewa mpana kwamba tunapoenda, kwamba tunapokuwa na ajenda zetu ambapo tunaenda kuzifanyia uchechemuzi, basi kila mmoja awe na uelewa, tusimwache nyuma, kwa sababu kwamba tunawajengea uwezo katika masuala mazima ya uongozi, usimamizi wa rasilimali watu na fedha, lakini pia masuala ya mazima ya uchechemuzi, masuala mazima ya tathmini na ufuatiliaji wa miradi, masuala ya elimu ya afya ya uzazi, lakini pia sheria na miongozo mbalimbali ya nchi ambayo ipo katika kusimamia na kuhamasisha mazingira salama ya wafanyakazi wa nyumbani. Lakini pia tumewafundisha masuala ya uongozi. Tunaamini kwamba katika uongozi mzuri na imara unasaidia kuletea matokeo mazuri. Na pia watajifunza masuala mazima ya namna ya kutumia teknolojia. Kama tunafahamu kwamba sasa hivi teknolojia ndio inakuwa namna ya kukuza kazi zetu kama wanamtandao, kwamba na mwisho wa siku kwa sasa kupitia haya mafunzo tuweze kuwa na sauti ya pamoja. Tuna ajenda zetu kuu. Kwa mfano wa kwanza kabisa tunataka kwamba kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa kulizia na kuweza kuongeza mishahara kwa wafanyakazi wa nyumbani. Nadhani tuna waraka mpya ambao umeanza kufanya kazi kuanzia mwezi wa kwanza, mishahara imepanda kwa wafanyakazi wa nyumbani. Lakini bado tunaona kwenye jamii ulipaji wa hiyo mishahara pia umekuwa changamoto. Kwa kupitia mtandao sasa tunaenda kuwa na sauti ya pamoja kuweza kuifahamisha jamii, kuweza kuchochea mabadiliko katika jamii zetu Morogoro, Dar es Salaam, Bagamoyo, Mwanza, kwamba Musoma na Tanzania nzima, tuone kwamba hawa wafanyakazi wa nyumbani wanalipwa vyema vya mshahara kulingana na waraka mpya wa serikali wa mishahara. Hii itasaidia kuchochea mazingira salama ya kazi. Kuwakumbusha waajiri kwamba mishahara imebadilika. Sasa na sheria inasema kwamba hadi mtu kufikia hatua ya kuajiri ana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo tumekuwa tunasisitiza hivyo kwamba kupitia vyombo vya habari, vipindi vya redio, TV, lakini pia tunapokuwa kwenye makongamano, kwenye vikao tunashiriki kote huko, tunakuwa na waajiri tunawaelimisha na tunapata kwamba zile platform ambapo wanakuwepo waajiri, tunaenda kwenye maofisi tunatoa hii elimu. Na mwisho kabisa, kwa umuhimu wake, najua tunaendelea kuishukuru serikali. Tunasihi sasa iendelee kuongeza kasi ile ya kuulizia mkataba wa kimataifa namba 189 ambao unaelezea kazi yenye staha kwa wafanyakazi wa nyumbani. Tunaamini kwamba huu mkataba ukiliziwa utakuwa mwarobaini wa matatizo yote ambao wanakumbana nayo kundi la wafanyakazi wa nyumbani nchini Tanzania. Tunaamini kwamba serikali ipo kwenye hatua nzuri. Tumeona bungeni Mheshimiwa Waziri amelisemea, bado wanafanya mchakato, na tumekuwa na vikao na waheshimiwa wabunge na wizara husika. Kwa hiyo tunaomba serikali basi mchakato uendelee na mwisho wa siku kwamba huu mkataba uweze kuridhia nchini mwetu na wafanyakazi wa nyumbani uweze kunufaika kama wafanyakazi wengine. Kama tunavyofahamu, tukisema kwamba tukiangalia sera ya vijana ya maendeleo ni jumuishi. Kundi la wafanyakazi wa nyumbani linajumuisha vijana ambao hapa tunaongelea kuna wasichana miaka 14 mpaka 20 na kitu, tuna wavulana ambao wote hawa sasa tunasema kwamba ni umri ambao kwamba wapo kwenye kazi za nyumbani, lakini pia ni muhimu pia wapate taarifa sahihi kuhusu afya zao. Lakini pia tumeona changamoto nyingi, tunaona kwamba kumekuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaongezeka, lakini pia na wafanyakazi wa nyumbani tumeona tunapata hizo kesi kama Wote Sawa. Tukaona kwamba ni vyema hata wanamtandao sasa kwamba kwa sababu tupo kwenye majiji makubwa, wanavyorudi sasa wakawaelimisha hawa wafanyakazi. Kingine pia, kwa nini tunatoa elimu ya afya ya uzazi ni kuhusiana na kuweza kupunguza na yani tunataka tupunguze, tuwalinde wafanyakazi wa nyumbani dhidi ya hizi mimba zisizotarajiwa na mimba za utotoni, lakini pia maambukizi ya virusi vya ukimwi na tabia hatarishi. Wasijikute kwamba mtu ameenda kufanya kazi mjini, ametoka kijijini, kwa sababu hana taarifa sahihi kuhusu afya yake, akajikuta amekuwa mwathirika za ugaibu wa madawa ya kulevya, au amejikuta kwenye makundi mengine, kwa sababu ni vijana bado pia. Lakini pia tuna kina mama kwenye hili kundi. Tuna hii elimu ya kwa mfano hapa tumesikia kwamba umuhimu wa kupima kansa. Kwa yote haya wanaelimishwa kwamba kwa sababu ni muhimu kwamba Huwezi kufanya kazi za nyumbani kama afya yako, kama afya kwamba afya ni mtaji. Kwa hiyo ndo maana wanapewa hii elimu. Kuna kipengele cha malezi. Yeye akiwa msafi akalinda afya yake na akalinda akili yake, kuna kipengele cha tunasema kwamba kuna kitu kinaitwa self care. Akilinda akili yake ni rahisi zaidi kuwalea vizuri watoto wanaokaa nao, atawaongelesha vizuri, atajali. Kama yeye anajijali, ni rahisi pia kuwajali wanaomzunguka. Lakini pia ataangalia namna gani anaweza akamanage misongo ya mawazo ikitokea mahala pa kazi ili asiweze kuwaumiza anaowalea na anaowaangalia.